Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi. Say hello. Chum. Come here, mama. Where are you going? You're fascinated by yourself. Mm-hmm. Mm. Yeah. Hey. Chum. Chum, daddy. Mommy. Mama. Mommy. Aya. Aya. You don't want to chum, daddy? Chum, daddy. Mommy, here. Uh-huh. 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 You're seeing a beautiful baby. Beautiful baby. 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 So quick one. So yesterday I told people about Ella.
Ah, hell
Yeah.
Na
no.
Yeah. I even posted her.
Her face.
Yeah.
Imeenda.
Wanajua kila kitu.
Imeenda dad.
Imeenda.
Yeah.
Dad, imeenda.
Mpaka mama.
Ah, wajui mamake ni nani, lakini I just posted Ella.
Oh.
Oh.
Mm. So I did an interview with a friend, and then also in the interview somehow I had to, akaniuliza, so your kids are 4, so unajua, so I'm like, ah, pana, my kids are not 4, my kids are 5. 5, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came.
7.
No, like biological. They're not even 7, they're past over 10, my guy.
20.
Pana 10.
Biological.
10 ama 11.
Hapana, biological ni 5 sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So,
Una jeans za
eh?
Ona uko na jinsi za wasichana, una jinsi za vijana.
wasichana.
Adopt tu. Adopt.
But I can try, man. You never know.
Try what?
I'll eat fruits. Muneza aliniambia niende kwa gym.
Hey, dad unadhani
Brazu ni nini? Mbona umevuta uso hivyo?
Sija.
Huku nataka wajue story ya Ella.
Hapana, sinaangalia hapo kuna jamaa anatembea akiangalia tu direct.
si mtu wa grade 3?
Yeah, so I'll try and then we see. If we get another girl, then now start to adopt sasa officially sasa.
Huyo ni jamaa.
I don't know. Now that's the tricky part.
Ai.
I'll try and talk to my girlfriend.
Tafuta mtu anakaa cute. Dad, tafuta mtu anakaa cute.
Eh?
Ah, dad, ni bad.
Yeah, it's fine, it's fine, it's fine. We'll consult, man.
Dad, tafuta mtu anakaa cute. Tafuta mtu anakaa cute.
Dad,
Eh.
Kama Ella.
hukuniambia uko na girlfriend.
Si bado nilikuwa na confirm kwanza kama ako sawa alafu ndo nikwambie.
Dad, ulisema utanipeleka kwanza mi nione peke yangu.
First dad, unafaa kutuonyesha venye anakaa. You have to approve.
Sindakupeleka. I will. I will, eh?
Jo tu nitaangalia behavior, vile ana act na vile sisi anatuongelesha.
Cleanliness na venye na kurespect
Na vile anapika chakula.
na venye na turespect pia.
Na kama hajapika.
Na nyinyi mtamfanyia nini?
Ha? Sisi tu.
Tusifike hapo kwanza.
Na pia nyinyi lazima mrespect.
Eh.
Brazu?
Nini?
Talk, talk, brother, talk, man.
About?
What we're talking about? Mbona umekaa kombo?
Dad, nenda katuonyesha picture.
Maybe anafuta.
Brazu amechoka.
Ella.
Picture ya Ella.
Eh, nilipost.
Acha nionyeshe video. Niliweka ile tulikuwa kwa bed. I think Brianna ndo alishoot. Ile siku alinilalia hapa tukiwatch. Nikiwatch kitu kwa simu.
Apate.
Ilikuwa ni wewe? Hapana, sisi kwa kusema apate.
Nikonga mimi.
Ilikuwa ni wewe Ada. Ile siku alinilalia hapa. Then nimepost tena nyingine. No, nyingine ni shoot peke yangu. Tukiwa tunaye kwa bed. Inakuwa ile time ushaenda kulala nyi wote, so mimi ndo nimebaki na yeye. Yeah, let me show you guys. All right, so that's just what I want to tell you guys. So now the cat is out of the bag.
Dad, mami nataka kukuambia that kama unaweza kutununulia fruits tulete.
Yeah. Let me tell Uncle Mosha later.
Sawa. Good.
Sawa, because mi naenda nini?
Ya kitu ya kukula tita.
Tea time.
Yo, si mko na canteen?
Canteen hatuna pesa.
Wala.
Yeah, just go to the canteen and just tell them to text me. I'll pay. Then you take nini.
Sawa.
Yeah, what?
Sausage ama
So that's better. That's even better than sending Uncle Mosh.
Eh.
better.
Go take like a small snack.
Ama sausage.
Budget I pity so.
So ni nini?
Ai dad, ai 200.
Per person.
So ni nini?
100.
100.
Oh, mi ndani ni chwani.
Chips ni 100.
Chips ni 100.
You want a snack, you don't want chips, my G.
Canteen.
Snack ni kitu ya kukula tea time kama nini? Kama samosa, mandazi, kuna samosa ni kama 50 na
Mandazi. Exactly. Samosa ni pesa ngapi?
Guys, guys, tugawe.
chapati ni 30 bob.
You understand? Tuchange. Huyu anunue, huyu anunue, huyu anunue.
So, in fact tufanye hivi.
Eh, kila mtu ako na different.
Budget ni 150 nyinyi wote watatu. 50 50 50.
So chips. Samosa.
50 50 50.
Dad, tuonyeshe. Ati 50 50
Ai dad.
What?
150.
150.
Si ni 150 total. So we 50 bob, we 50 bob, we 50 bob.
Ah!
Ah, ah,
Ah!
It is for tea time.
dad. Hapana.
No!
Okay, do you have money?
100.
Do you have money?
100 kila mtu.
Dad, na tunajua uko na
Good.
First of all,
pesa. Dad, tunajua uko na pesa.
Yeah, but yeah, si kukula kula snacks. Si mmetoka kunywa breakfast kwa nyumba. Okay, let me ask you a very logical question.
mimi sijakula breakfast.
Mbona hujakula breakfast?
Mi nimekula breakfast.
Crumbs ziliniua.
Oh, okay, now that's understandable. Lakini kuna breakfast kwa hao and then you're gonna eat lunch in school. Then ukifika home jioni kuna tea time nyumbani. Then bado unataka tena hapa katikati, now I must bring fruits and snacks. You're being extravagant, man. Think about it.
Fruits pekee, si snacks.
Dad, latest 100.
Mi fruits pekee.
Buy a banana moja ukule, chukua banana moja ukule.
Banana ina udongo huku.
Banana yuzongi pale wanauza samosa,
Ndizi.
Unless uulize Makena.
sausage, soda na chips na nivyo.
Ati acha. Da, tuonyeshe.
Aya.
Utachelewa kwa.
All right, pole. Let me show you. So your kids are four. So unajua, son, I'm like, ah, pana, my kids are not four. My kids are five. Five, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came.
7.
No, like biological. They're not even seven. They're past over 10, my guy.
Pana
20.
Biological.
tena my dad.
Hapana, biological ni five sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So,
Una jeans za
eh?
Ona uko na jeans za wasichana, una jeans za vijana, adopt tu.
wasichana. Hata mtu anakaa cute
Dad,
Eh.
kama Ella.
hukuniambia uko na girlfriend.
Si bado nilikuwa na confirm kwanza kama ako sawa, alafu ndo nikwambie.
Dad, ulisema utanipeleka kwanza mi nione peke yangu.
First dad, unafaa kutuonyesha venye anakaa. You have to approve.
Sindakupeleka. I will. I will, eh?
Ndio tu nitaangalia behavior, vile ana act na vile sisi anatuongelesha.
Cleanliness na venye na kurespect
Na vile anapika chakula.
na venye anaturespect pia.
Na kama hajapika.
Na nyinyi mtamfanyia nini?
Ha?